Hapa. Naona sumu ya kichawi hapa. Kiko hapa. Unasikia nini mama? Eh?
Kuna kitu kinanishika tena hapa.
Okay. Kuna kuchoma upande huo. Aha.
Pia kuna kitu kinanichoma hapa hapa kama sindano.
Sawa.
Kuna kitu kinanichoma hapa kama kichomi.
Aha.
Kuna kitu kinanichoma hapa kama kichomi.
Sawa.
Kuna kitu kimenichoma hapa alafu na pia hapa kwenye kiuno.
Kuna kitu kimenishika hapa nyumbani.
Okay. Aha.
Kuna kitu kinanichoma hapa kwenye nyonga.
Kuna kuchoma kwenye nyonga.
Nyonga. Kichomi kinanichoma hapa kwenye mgongo.
Sumu ya kichawi kwa kutumia sindano ambazo zinatumika kama ishara ya vita. Na chomoa hiyo sindano ya kichawi inayotengeneza vichomi. Kweli hauna nafasi tena wala chance ndani ya huu mwili. Ninakubomoa mlichokikusudia ndani ya huu mwili, naamrisha kiwarudie. Mlichokikusudia, mlichokikusudia, ninaking'oa moja, naking'oa, naking'oa mlichokikusudia ndani ya mwili wake. Jesus, pita madhabahuni pale. Nang'oa msumari wa kichawi. Ala, nimepanga vichomi Kwa heri. Sio kila kichomi unachokutana nacho ni kichomi. Mavitu mengine yanaruhusu kwa kutengenezwa. Pita madhabahuni kisha kugusa. Nang'oa msumari uliowekwa. Sonyesha, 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 sonyesha haraka. Nang'oa msumari wa kichawi unaotenda kazi kwa siri. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Haya, kwa heri. Kwa heri. Nia na madhumuni mlionayo dhidi ya hii afya. Kwa heri. Navunja hiyo madhabahu. Natangua hiyo ishara. Kwa heri. Hizo ishara nazitangua. Kwa heri. Kwa heri. Hauna nafasi tena. Kuna mtu anatakiwa kufanyiwa operation kesho. Anatakiwa kufanyiwa operation kesho. Yesu ananiambia kuna mtu anatakiwa kufanyiwa operation kesho. Na yuko hospitali huyo mtu. Go! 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 Nazitoa hizi nyayo kwenye chungu cha kichawi. Nazitoa hizi nyayo kwenye chungu cha kichawi. Naitoa hii miguu kwenye chungu cha kichawi. Natoa hizi nyayo kwenye chungu cha kichawi. Pona kuanzia tarehe ya leo. Jesus. Nang'oa msumari wa kichawi. Msumari wa kichawi. Jesus. Go! Go! Somesha, somesha, somesha. Weka mkono hapo tumboni kwake. Mama, mtoto wako wa kwanza yuko wapi? Yuko wapi?
Yuko Dar es Salaam.
Anafanya nini?
Anafanya biashara.
Anasema?
Mimi sijui. Mimi sema anafanya biashara, anauza duka. Anauza duka.
Anauza duka.
Ndio.
Maisha yake yakoje?
Hayako vizuri.
Anasubiria mume wake.
Unasubiria mumewe.
Ndio.
Pigie simu sasa hivi na tumalizane naye hapa. Sasa hivi. Yatosha kuutesa huu mwili. Yatosha ulivyoutesa huu mwili. Achia moyo wake. Naomba mhudumu wa kike hapo, weka mkono kwenye moyo wake. Natangua ishara zilizokaa ndani ya moyo mlichokikusudia, roho ya ushirikina, mauti, mauti kwenye eneo la kazi. Wewe mauti uliyetumwa, mauti uliyetumwa kukamata eneo lake la moyo, kukamata eneo lake la kazi, kukamata eneo lake la fedha, eneo lake la malengo, umechanganya na ufahamu wake. Wewe jini maiti, wewe jini la kwenye minazi unayetumwa kuulewesha huu mwili, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Kuna kuishi tena, hakuna kufa. Shh. Mama, unaitwa nani? Unatokea wapi?
Natokea
Unatokea Usa River. Una watoto wangapi?
Majengo. Na watoto 6.
Una watoto 6. Ni mtoto yupi ambaye umuelewi?
Mmoja wa kiume anaitwa Isa.
Amekufanya nini?
Anaumwa tu ovyo ovyo na kulewa pombe.
Nakulewa pombe. Haijashindikana, inawezekana. Nanielewa?
Inawezekana.
Inawezekana. Nanielewa? Sasa mtoe kwenye moyo wako, uachilie msamaha. Nanielewa? Toe kwenye moyo wako na uachilie nini?
Msamaha.
Uachilie msamaha. Vitu hivyo ambavyo amevitenda kwako na wakati mwingine kukujibu ovyo, sio yeye.
Ni kweli kabisa.
Umeelewa?
Kweli.
Sio, na imekufanya wewe mpaka kumtapika, ni kama vile si mwanao.
Sio yeye. Ni kweli.
Lakini msamehe. Mungu anaambia msamehe, kwa sababu kuanzia leo unavyoondoka hapa kurudi nyumbani utakuta maisha yake yamebadilika. Saa ya mateso imeisha. Saa ya kuonewa kwa hichi kizazi imeisha. Saa ya kunyanyaswa kwa hichi kizazi imeisha. Ninatangaza kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naondoa sumu za kichawi zinazotenda kazi kwa siri. Naziondoa sumu za kichawi zinazotenda kazi kwa siri. Ninafungua nafsi yako, maisha yako, nafuta vichomi vyote in Jesus name. Natambua kilichokuwa kimekusudiwa katika jina la Yesu Kristo. Jala pokoza. Simamishe. Naondoa alama ya Freemason. Mwanao wa mwisho yuko wapi? Mwanao wa mwisho yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Nyumbani wapi?
Nyumbani hapa Majengo.
Anafanya nini?
Ni mwanafunzi.
Ni mwanafunzi. Unampenda?
Ndio.
Unampenda mtoto wako?
Eh.
Chukua pikipiki nenda kamlete. Kimbia haraka kabla sijaanza maombi. Jesus. Usinizoee wewe. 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 Ni wakati wa kuondoka. Ni wakati wa kuondoka.
Kwa muda gani?
Afu leo nitoe kijinga kijinga tu.
Umekaa kwa muda gani?
Wewe na muda hapa nimedumu.
Muda gani?
Sasa
Muda gani? Umekaa muda gani?
Nimewekwa kwa hela hapa wewe baba nashangaa.
Umewekwa kwa?
Hebu niachieni kwanza na niongee na huyu.
Mwacheni, mwache. Umekaa kwa?
Unataka nitoe toaje?
Unataka?
Unajua nimeweka kwa shilingi ngapi? Shilingi
Umemweka kwa shilingi ngapi?
Kwa gharama.
Gharama ya shilingi ngapi?
Ni hela ndefu. Nirudishie kwanza hela yangu.
Kiasi gani?
Nilipe kwanza hela yangu.
Twende taratibu, ulimweka kwa kiasi gani?
Kwa gharama kubwa.
Kiasi gani?
Nirudishie kwanza hela.
Hiyo gharama haina kiwango.
Unachelewesha muda bwana, nirudishie pesa yangu.
Ulimweka kwa gharama kiasi gani?
Nilitumia milioni zangu hizi.
Milioni 2.
Yeye nazitaka.
Wewe ni nani?
Nazitaka.
Wewe ni nani?
Kama unataka nitoke na wewe nirudishie pesa zangu.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Unataka kunijua? Huwezi kunijua kirahisi.
Wewe nikupe. Wewe nikupe. Halo? Halo? Ukisikia nabii mwenye roho mbaya ndiye huyu hapa. Ana roho mbaya kwa mashetani. Yoyote aliyetangaza mauti juu yako, hiyo mauti irudi juu yako. Aliyetangaza mauti juu ya watoto wako, hiyo mauti irudi juu yako. Aliyetangaza magonjwa juu ya familia yako, hayo magonjwa yarudi juu yako. Halo? Gusa watu wanne walioko nyuma yako, mwambie hakuna kufa. Gusa wanne, waambie hakuna kufa. Waambie nasema hakuna kufa. Waambie nasema hakuna kufa. Waambie kuna kuishi. Waambie kuna kuishi. Waambie hakuna kufa, kuna kuishi. Waambie hakuna kuwa maskini, kuna kutajirika. Hello. Hebu kaa mkao fulani hivi wa matajiri. Acha ukaa kama unadaiwa rejesho. Amen. Mwambie jirani yako, hii kaa uliona nimekaa ndio kaa nitakayokaa 2025. Na kula matunda ya leo miwili hapa. Hello. Yamekwisha. Sikiliza nikwambie, ukitaka kujua kwamba yuko nabii Majeche hii, mwanao aliyeko Mererani anapata kitu saa hii tunavyoongea. Saa hii tunavyoongea. Saa hii tunavyoongea. Dakika hii tunavyoongea. Saa hii tunavyoongea. Ayayayayaya, ishalatapaza. Rebebe shetelebokaza. Roma ishatalabosi. Rabobo sairaboko. Shanono sitilibasa. Rebebe shotalabosa. Yeah! Kama kuna kitu cha kwako chochote ambacho kimekwama, leo Jumanne nakitia muhuri. Leo nakitia muhuri. Leo nakitia muhuri. Leo nakitia muhuri. Kitoke mahali kilipokuwa. Mwambie jirani yako sitakwama. Mwambie kwa hasira. Mwambie tena kwa hasira. Mwambie tena kwa hasira. Mwambie tena kwa hasira. Mwambie sitakwama. Mwambie sitakwama mimi. Mwambie sitakwama mimi. Mwambie sitakwama mimi. Lazima nifikie ndoto. Kwa jina la nani? Weka juu, sema amina. Sikiliza. Yesu niliye naye ni korofi kuliko unavyojua wewe. Hatakubali kuacha mtu anguke, hatakubali kuacha mtu apotee. Ni korofi, atakutoa kwenye hilo giza, atakutoa kwenye hayo magonjwa, atakutoa kwenye hayo Saa 3, saa 1, saa 2, saa 3, saa 1, saa 2, saa 3. Pokea habari njema kwenye hayo masaa, kwenye hayo masaa, kwenye hayo masaa, kwenye hayo masaa, kwenye hayo masaa. Pokea habari njema, habari njema, habari njema, habari njema, habari njema. Geukia jirani uliyekaa naye, mwambie kwenye hili basi ambalo umepanda lazima majibu yake uyaone. Mwambie lazima majibu yake uyaone. Mwambie lazima majibu yake uyaone. Mwambie lazima majibu yake uyaone. Kwa jina la nani? Zingatia hii, zingatia hii. Yoyote aliyetaka kuondoka na maisha yako, haijalishi mna uhusiano gani, kama hatatubu atakufa kabla mwaka hujaisha. Naongea kama mjumbe wa Mungu na serikali ya mbinguni ina